Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla, markazi yako bora ya Bahrul Maarifa wanakuletea dua kubwa, dua mujarabu, dua ya kuuaga mwaka 2020 na kuukaribisha mwaka 2021 miladia. Duau kun fayakun. Dua kuwa na inakuwa kwa idhini yake Allah. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya salatu adhuhuri pale pale katika ukumbi wa judo kwenye uwanja wa Amani. Dua hii ni mujarabu sana. Dua hii itaenda sambamba na zawadi bora yenye uwezo wa hali ya juu katika kumsaidia mwanadamu katika shida, matatizo na maradhi mbalimbali. Na hii ni kiboko kweli kweli katika kuondosha uchawi na kuwatia adabu wachawi na majini pamoja na mashetani. Zaitul Muaishirina. Dua hii itaenda sambamba na kafara ya vichinjo ya ng'ombe pamoja na mbuzi zaidi ya 100. Wahi kujisajili mapema ili uweze kuhudhuria katika dua hii kwa ukamilifu wake. Fika kwenye markazi Tobo la Pili kwa kujisajili, au unaweza kupiga namba
Zifuatazo: 0712316222 au 0756634277.
Kumbuka, utakapojisajili utapata mafuta ya Zaitul Muaishirina moja, na asilimia 50 ya gharama zako za kujisajili zitaenda katika kuwasaidia watoto yatima. Bahrul Maarifa, kisima cha maarifa, ndiyo habari ya mjini. Wabillahi tawfiq.
روحك بروحي والله لا أفديها.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mtazamaji, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, bado tupo tena katika mwendelezo mkubwa kabisa wa kuendelea katika masiku ambayo yanazidi kusogea kuweza kufika tarehe 31 mwezi huu wa 12 katika jambo kubwa, jambo adhimu, jambo ambalo ama hakika Zanzibar itazizima kwa ukubwa na kushiba kwa jambo hili.
Sallallahu alayhi wasallam.
Jambo hili si jambo jingine mpenzi mtazamaji, bali ni dua kubwa kabisa ya kun fayakun, dua ambayo inafanyika tarehe 31 pale Amani Stadium, katika ukumbi wa judo. Ndani ya ukumbi wa judo siku hiyo patakuwa hapatoshi. Wewe unatazama hivi sasa, kama kawaida utapata mengi kuyatambua na kujua vipi na wewe utakuwa ni miongoni katika watu ambao watakayeweza kushiriki jambo hili kubwa kabisa, jambo ambalo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala watachinjwa pale mbuzi zaidi ya 100, ng'ombe, kondoo kama kafara ama fidia ya sadaka kwa ajili ya jambo kubwa, jambo adhimu, jambo ambalo kwa kweli kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala haya lazima hata wewe utaona faida yake na utasema subhanallah, kwa nini hili jambo halikuwahi kufika mapema? Sasa twende sambamba kama kawaida. Ninao miamba hapa kushoto kwangu ninaye Dr. Al-Alama Muhtaram Samahtu Sheikh, mimi napenda kumwita mwamba wa miambani, Sheikh Sabasib Al-Kubra. Kwanza nikuamkie Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Sabasib, karibu sana.
Naam. Asante sana Sayyid.
Kadhalika upande wangu wa kulia kama kawaida ninaye mwalimu wa walimu Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, mwamba huyu Sheikh Yusuf Diwani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumai bila shaka wote muwazima,
Taban.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
mashaallah. Karibuni sana katika mwendelezo wa jambo kubwa sana ambalo linakwenda kufanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Amani Stadium katika uwanja wa Amani ndani ya ukumbi wa judo.
Sahih.
Nikianza na mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra.
Naam, naam. Naam.
Al-Kubra, hii dua ni kubwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Kitu kinapokuwa kikubwa, maanake hata maandalizi yake vile vile yanakuwa makubwa.
Naam.
Maana yake hata mafanikio yatakayopatikana yatakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa yule ambaye Atakayepata fursa ya kuweza kujisajili mapema na akahudhuria mapema kwa viwango vyote, kwa hatua zote, kuweza kuhudhuria dua hii na kupata ile zawadi ya Zaitu Muishirina.
Naam. Naam. Naam.
Huu wote ni thamani na ukubwa wa jambo hili kulingana na wingi wa idadi ya watu, maelfu ya watu watakaomiminika pale, kulingana na uzito wa jambo lenyewe.
Naam. Taban. Naam, naam.
Sasa bado tunaendelea katika safari, Sheikh Sabasib Al-Kubra.
Naam.
Nini unataka kumwendelea kumwambia mpenzi mtazamaji anayekutazama hivi sasa katika jambo kubwa hili, jambo adhimu ambalo linalokwenda kufanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12? Unamwambiaje katika hali ya kujisajili? Unamwambiaje katika umuhimu na thamani ya jambo lenyewe? Karibu mwalimu.
Asante sana. Awali yote nichukue nafasi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammad
Naam.
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumwomba ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Niseme tu nikwambie mpenzi mtazamaji, kama alivyoweza kunikaribisha, kunikaribu na kunipa nafasi hii Sayyid Maulaya Sheikh Yusufu Namakate, mmoja katika vijana wa karibu kabisa, vijana ambao mashallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza ufusha. Sheikh Yusuf Namakate katika watu ambao akizungumza ni fusha wa hali ya juu, kwamba kama hujamuelewa anasema nini basi una matatizo, lakini ukiwa makini ni mtu ananyosha maelezo sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anagawa vipaji hivi kuwapa waja wake. Akizungumza basi unaweza kuelewa nini anamaanisha. Ameeleza kwa wazi kabisa kwamba tupo katika maandalizi makubwa ya tukio adhimu ambao linakuja katika masiku machache yaliyoko mbele yetu, siku ya tarehe siku ya Alhamisi sawa na tarehe 31 biaunillahi alkarim, katika mwezi huu ambao tuko nao.
Naam. Na moja.
Lakini mwisho akaniambia, unawaambiaje watazamaji, unawaambiaje kunako jambo hili, namna lilivyoandaliwa linaashiri kuwa ni kubwa. Basi kama likiwa kubwa, maanake pia lina maandalizi makubwa, lakini pia lina kosti kubwa, lakini pia hivyo hivyo linaendelea kuwa na ishara ya kutoa matokeo makubwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli akhi alkarim, mimi nianze kwa kusema kwamba maneno ya Sayyid Maulaya, bwana mkubwa, mwanachuoni mkubwa katika ardhi ya Masri, nani ni Muhammad Mutawali Ash-Sha'rawi rahimahullah. Yeye amekuwa akisema maneno, anasema innal a'mala tushraf bisharfi al-amakin kama tushraf bisharfi al-azmina. Chukua hii sentensi mpenzi mtazamaji, ndio napenda nianze nayo. Kwa nini nimeanza na haya maneno? Nataka nikuoneshe ukubwa wa tukio kubwa ambalo liko mbele yako, nikuoneshe ukubwa wa kazi ambayo inakwenda kufanyika siku ya Alhamis tarehe 31. Innal a'mala, na ametumia taukidi kabisa, harfu taukid ambayo ni in tena thaqil kabisa. Anasema hakika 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 ya amali yoyote, yani kazi yoyote hutoa matokeo mazuri kutokana na muda ambayo jambo hilo limefanyika au kutokana na sehemu ambayo jambo hilo limefanyika.
Naam.
Muda una nafasi kubwa sana. Ndio maana tukasema kwa nini tumetoa nafasi ya hili jambo kubwa likapewa nafasi kwamba litafanyika Alhamis ya mwezi huu, lakini pia tarehe 20, tarehe 31 ikiwa tunaelekea katika tarehe 1. Maana yake Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ambaye ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuwafikisha yeye na timu yake, baada ya kukaa tukaona kwamba kuna haja ya kuwasaidia ndugu zetu jamii, kwa sababu tunaamini kwamba haya yatabaki yakiishi muda mrefu, kama alivyosema Sayyidina Imam Shafi'i rahimahullah. Yeye amesema wazi wazi akasema qad mata qaumu wama matat fadailuhum, kwamba kuna watu hufika sehemu wanaweza wakafa, lakini mema matukufu mabora walioyaacha wameyafanya yanaendelea kuishi maisha na maisha. Sheikh Diwani ameliangalia hili kwamba vipi fadhail zetu zitabakia mara baada ya kuondoka, ni kufanya matukio makubwa kama haya ambayo yatasaidia maelfu kwa malaki kwa mamilioni ya umma, kwa sababu leo hii dua hii ambayo inaandaliwa si tu kwa ajili ya Tanzania, bali ni dua ambayo imewahi kuandaliwa nje ya Tanzania pia na ikawasaidia watu mbalimbali mpaka wa Tanzania.
Naam.
Leo ni bahati nyingine inafanyika Tanzania tena katika ardhi hii ya Zanzibar.
Zanzibar. Hii ni fursa kipekee na ni hidaya, ni zawadi, ni kuchaguliwa yani na Allah kwamba nafasi hii imekhtariwa ifanyike tukio hili kubwa kabisa ambalo Sheikh Yusuf Diwani na timu yake atabakia na tutabakia tukikumbukwa ala mari dhuhuri wal azmina mpaka hapo atapotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo Sheikh Diwani anaifanyia kazi Qur'ani, anaifanyia kazi maneno ya Mtume wetu Muhammad.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Siku hiyo ambayo tunaizungumza kwa mujibu wa swali ambalo linaulizwa, ina ukubwa gani? Ina ukubwa gani siku hiyo? Tunaiangaliaje? Ni siku kubwa kwa sababu kwanza, niwaambie na niwaibie siri, naweza kusema kama niwape habari za ndani.
Siri ya mafanikio yenyewe.
Naam. Ilikuwa tayari kabisa hii dua ingewezekana kabisa ikafanyika tu, pengine akasema basi jamani, siku tatu kesho kutwa dua inafanya hii dua inafanyika, lakini shekhe akaipa nafasi ya kuanzia mwezi mzima toka tarehe mosi mpaka kufikia tarehe 31. Maana yake ni kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa katika sehemu yake katika maandalizi. Miongoni mwa maandalizi hayo ni kuangalia zile rasdi, kufuatilia hii dua ili iweze kuwa na matokeo makubwa, ifanye yale ambayo tunayokusudia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Lakini nikwambie tu wazi wazi, Sheikh Yusuf Diwani, wallahi mpenzi mtazamaji, anayo nafasi ya kusema angetaka angeamua kila kitu akibebee mwenyewe, na ndivyo anafanyaga. Na hata mwanzoni katika kikao chetu alikuwa amekusudia kwamba afanye yeye mwenyewe, ajitolee kuandaa wanyama wote, lakini pia mazingira yote ndio anafanya, kwa sababu ni sehemu ambazo anawekeza kwa Allah, na mpaka Mwenyezi Mungu anampa rifaa, anamuinua siku baada ya siku, kwamba anaonekana ni mja katika watu ambao muhimu na kumpa vyeo. Leo Sheikh amekuwa ni mja mwenye vyeo vikubwa katika kuongoza umma wa Kiislamu Tanzania, lakini pia tayari kuna mazingira mengine ambayo yanaandaliwa kuwa ni sehemu ya kusaidia umma wa Kiislamu nje ya Tanzania. Yote haya rifaa kama hizi zinapatikana kwa sababu ya kumwekezea, kujiwekezea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hii basi niseme kwamba siku ya Alhamisi tarehe 31 ya mwezi huu ni siku muhimu sana, kwa sababu ni dua itakuwa imeandaliwa kwa misingi ya taratibu zake zote, ahkamu na vile vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe, vyote itakuwa tayari vimezingatiwa. Na baada ya kuona kwamba Sheikh anaweza kufanya hili jambo yeye mwenyewe, sisi ndio tuliomshauri tukamwambia Sheikh, ama hakika hili jambo ni kubwa, lina thawabu, lina mafanikio makubwa kwa watu. Basi kwa nini pia tusishirikiane na watu wengine ambao na wao waipate hii kheri? Sababu sawa, wewe unaendesha dua, wewe unatenga muda wako kuipanga dua, wewe unaandaa mazingira mbalimbali, thawabu zote hizi Sheikh unazichukua wewe, lakini kwa nini tusiwashirikishe na wengineo ambao wapo katika hali kama hiyo, wako wanatamani kheri ambao hawawezi wao kusoma dua ambao wewe Mungu amekupa, unaona, hawezi kuiandaa dua ambao wewe Mungu amekupa maarifa hayo, basi tuwashirikishe na wao waweze kushiriki. Ndio Sheikh tukamshauri sisi, lakini alikuwa anaweza kusema mbuzi kadhaa 100 anatoa mzigo, sijui ng'ombe anatoa mzigo, kondoo anafanya mwenyewe.
Anafanya mwenyewe.
Ilikuwa ni jukumu lake na tayari ilikuwa ameweka bajeti hiyo, lakini akasema hapana. Tukamwambia hapana, Sheikh, tu washirikishe waja wa Mwenyezi Mungu, washiriki na wao. Kwa hiyo nikupe tu taarifa hii kama sehemu ya kuona unayo nafasi kwa hii fursa ambayo tuliipata sisi, kwamba chukua hatua sasa, jisajili haraka. Chukua hatua sasa, jisajili haraka kwa kupitia namba za simu ambazo utakazoziona hapo zikipita. Hizo namba ambazo zinakutaka wewe haraka sana uweze kupiga simu, kuwasiliana ili uweze kupata usajili, kuelekezwa unasajili vipi, maana muda umekaribia sana kumalizika. Chukua hatua sasa, na kama unayo nafasi na wewe kushiriki kama waliofanya wenzio, mpaka sasa hivi tunaona takriban mbuzi 20 zimefika za watu ambao wamejitolea, mwingine mbuzi 2, mwingine mbuzi mmoja, mwingine 3, lakini tayari tuna ahadi ya ng'ombe mmoja, mtu pia amejitolea naye atafanya hivyo. Kwa hiyo na wewe nikwambie kwamba weka nia. Unaweza usiwe na nafasi ya kusema kununua hiyo ng'ombe ukamleta wewe au mbuzi ukamleta, pengine uko nje ya nchi, pengine unaishi sehemu mbalimbali, basi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba hizo hapo moja kwa moja, ukatuma gharama inayoweza kununua huyo mnyama, tutamnunua na utaenda live siku ya tukio, tutakuweka live na utashuhudia mwenyewe kwamba wanyama wamenunuliwa na kazi imefanyika. Kwa sababu mwisho wa maneno yangu katika kipindi hichi cha kwanza ambacho nililopewa ni haya kwamba la khaira fi wa'di idha kana kadhiba. Shekhe amezingatia kwamba hakuna kheri katika ahadi ikiwa ni ya uongo bwana. Kwa ahadi zote Ambazo tunazitoa hapa Mwenyezi Mungu akijalia zinakwenda kutimia. Wala khaira fi qawli idha lam yakun fi'l, hakuna khairi katika maneno yote kama hayaambatani na vitendo. Kwa hiyo kuwa makini, relax nafsi yako, shiriki, jiandikishe haraka kabla ya muda, bado tuna wiki mbili tu mbele yetu. Haraka chukua hatua, jiandikishe wewe, familia yako, wanao, jamaa zako, wenye maradhi sugu ambayo yanawasumbua, wenye matatizo sugu, nafasi ndio hii hapa. Lini? Tarehe 31 siku ya Alhamisi, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya mwezi huu ambao tuko nao. Sayyid Maulana.
Naam, shukrani sana mwalimu Sheikh Mwamba wa Miambani, Sheikh Sabasib Al-Kubra.
Yalla yalla.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umepata taswira sasa vipi jambo linakwenda kuwa. Mimi kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Sabasib Al-Kubra hapa naendelea kukusisitiza jisajili mapema. Jisajili mapema katika kheri hii ili na wewe uweze kuipata kheri. Fanya haraka kabisa kama waliofanya wenzako. Ametuambia hapa Mwamba Sheikh Sabasib Al-Kubra, vile vile una uwezo wa kutasadaka, kutoa sadaka ya vichinjwa vile ambavyo sio vitachinjwa pale, ikiwa mbuzi, ikiwa ng'ombe, kama wengine hao ni ng'ombe, wengine mbuzi, wengine kondoo, ili mradi kuweza kushiriki kwa ukamilifu wake. Unaposhiriki jambo lolote kwa ukamilifu wake, basi hata ya kwako unayokusudia nayo yatakwenda kwa ukamilifu wake. Naam, jisajili mapema. Mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
Tayib.
Sheikh Yusuf Diwani, tunafahamu kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia albirru la yubla, siku zote wema hauozi. Na umeona ni jambo zuri ukawashirikisha watu wengine duniani kushirikiana kwa pamoja katika kheri hii, jambo ambalo ungeweza ukafanya tu mwenyewe binafsi, basi ikatosha tu.
Naam.
Lakini kwamba umeona nini kuwashirikisha watu duniani ili washiriki katika kheri hii kutokana na shida walizokuwa nazo, matatizo waliokuwa nayo, maradhi ambayo yanayotusumbua. Na hii dua ni kubwa ya kun fayakun, na tunaamini duniani tuna shida wengi, wengi tuna maradhi ya aina mbalimbali, maradhi yanayotokana na majini, mashetani, uchawi, sihiri tunasema, maradhi yanayotokana na vijicho. Wapo watu wanatufanyia vijicho, roho mbaya zile yanatokana na macho ya watu wabaya. Wapo watu wanaorogana katika hali hiyo. Yote ni kwa sababu ya chuki, watu wanadhulumiwa. Lakini wewe Sheikh Yusuf ukakusanya kwamba hapana, hawa wote katika dua hii kutokana na utendaji wake wa kazi na ukubwa wake wa dua hii itakuwa ni msaada mkubwa kwa wanadamu duniani.
Sahihi.
Kikubwa umeona nini Sheikh Yusuf Diwani kuelekea hii tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, siku ya Alhamisi mapema baada salati dhuhuri.
Tayib.
Hapa kuna jambo gani kubwa ambalo Dr. Sheikh Yusuf Diwani unataka kumwambia mpenzi mtazamaji ili na yeye afanye juhudi za makusudi kwa haraka mno, siku zilizobakia chache, ili aweze kujisajili na mchakato uende kama yeye alivyokuwa anakusudia.
Tayib.
Karibu mwalimu.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Swali hili ni zuri sana ambalo umeniuliza. Ni kwa nini tunashirikisha watu katika dua hii ambayo dua hii inakwenda kufanyika mnamo tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka 2020.
Naam.
Maana ya kushirikisha watu katika swala hili ni kuwatakia kheri hawa watu na kuwatakia mema hawa watu, lakini pia kuwatakia mafanikio. Ndiyo maana ya kuwashirikisha watu. Tungeweza kulifanya wenyewe tu, lakini tumeamua kushirikisha watu katika hali ya namna hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema wapendelee wapate watu kheri, salama, amani. Wapendelee wapate watu thawabu zilizokuwa nyingi. Wapendelee wapate watu mafanikio katika majambo yao mbalimbali, kama jinsi ambavyo wewe unayapenda hayo yafanikiwe katika nafsi yako. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema ahibba linnas, wapendelee wapate watu. Hii ni fi'lu talab, ni kitendo cha talab.
Kama tuhibbu li nafsik, kama jinsi ambavyo wewe unapenda yafanyike mazuri katika nafsi yako, basi wapendelee na watu wengine. Sasa tulipotazama katika dua hii ambayo ni kun fayakun, ambayo tunataraji itakuja kufanyika mnamo tarehe 31 siku ya Alhamisi hii, kwa maana itakuwa ni majira baada ya sala ya adhuhuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Adhuhuri, naam.
Hili ni jambo la kheri sana ambalo ndani yake limekusanya kheri nyingi sana, lakini pia ndani yake likakusanya mambo mengi ambayo kwayo watu wakiyafanya na wakayapupia hayo yataleta faida na natija kubwa sana katika hali ya aina moja au nyingine. Na tumewashirikisha watu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljamaatu rahma walfirqatu aladhab. Anasema ule umoja, watu kushikana, yani kuwa pamoja wakalifanya jambo kwa pamoja, ndiyo rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mahala popote ambapo pana rehma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hapo pana radhi zake Allah. Na kwa kuwa pana radhi zake Allah, tukinyanyua mikono basi hapo huwa kun fayakun biidhnillah. Ndio maana dua tuliyoiandaa inaitwa kun fayakun. Matendo ambayo yanakwenda kufanyika pale yanafanya dua kuwa kun fayakun, na ndio maana tunamshawishi na kumshauri yoyote yule ambaye anayetaka kushiriki katika dua hii afanye haraka sana kujisajili. Kujisajili kuna gharama maalum, na ile gharama baada ya wewe kujisajili, maana yake 50% ya gharama hiyo itakwenda kwa ajili ya kumhudumia mtoto yatima.
Ndiyo.
Unaona saheri inavyopatikana hapa mahala, tungeweza kulibeba sisi wenyewe, lakini tunawashirikisha watu wote duniani ambapo wanatusikiliza na kutufata katika darsa zetu, tunawaalika waweze kushiriki nasi biidhnillah katika dua hiyo. Kwanza tutakuwa tumemhudumia mtoto yatima kutokana na ule usajili ambao tunaofanya.
Yatima.
Lakini pili, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tayari tumekuwa katika umoja, rehma inapatikana, na kwa kuwa rehma inapatikana, radhi za Allah zipo karibu, na kwa kuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipo karibu nasi, tuna shida sisi, tuna mitihani mbalimbali. Kuna mtu anaumwa, kuna mwingine hafanikiwi katika mipango ya kazi zake. Hii ndiyo fursa. Lau kama ndugu yangu utafanikiwa kushiriki nasi katika dua hii, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukujalia majambo yako, kwa sababu dua hiyo imesheheni radhi za Allah, dua hiyo imesheheni rehma za Allah, lakini dua hiyo imesheheni matendo ambayo kwayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala Allah atakuwa yu radhi nasi sote tutakaoshiriki. Sasa si lazima kwamba mshiriki lazima awe katika ardhi ya Zanzibar. La, inawezekana mtu akawa katika ardhi ya Ujerumani akashiriki nasi tukiwa katika ardhi ya Zanzibar.
Ya Zanzibar, naam.
Maana yake ni wewe ambaye uliye mbali kuchukua juhudi za maksudi ujisajili kama anavyojisajili huyu aliye karibu. Maana yake kujisajili, utaambiwa kuna gharama fulani ambazo gharama hizo utatuma zile gharama zako zitapokelewa, litahitajika jina lako litawekwa katika rekodi ya kitabu chetu maalum. Kwa hiyo siku hiyo ya dua nawe litatajwa jina lako katika vile vipengele 12 vya dua kun fayakun, na tutamwambia ya Rabbi, mja wako huyu ambaye tunataja jina lake katika usajili aliyofanya, ya Allah, 50% inakwenda kuwatazama watoto mayatima, inakwenda kuwalisha watoto mayatima, inakwenda kuwahudumia watoto mayatima, tendo ambalo we Mwenyezi Mungu unalipenda na kuliridhia.
Kun fayakun. Naam.
Na katika hali kama hiyo, huyu mja wako ambaye tunataja jina lake hili hapa katika dua kun fayakun, ya Rabbi, huko alipo mfanyie majambo yake, ya Allah, huko alipo mkidhie haja zake, kama alivyotuambia kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana sisi tunasema katika mazingira kama haya, hii dua inakuwa kun fayakun kwa sababu ina matendo yalokuwa bora. Kwanza ule umoja ni rehma. Pili, tunawasaidia na kuwatazama na kuwahudumia watoto yatima katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia. Na jambo la tatu katika matendo bora sana, tutakuwa na wanyama pale, kwa maana dua yetu itasindikizwa na kafara ya wanyama.
Na haya pia ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
fasalli lirabbika wanhar, na usali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Hii ni khitabu lfardi qasduhu ammu. Watu wa balagha wanasema hivyo, yani khitabu hii imekuja kwa Bwana Mtume Muhammad, lakini makasidi yake haiishii kwake tu Bwana Mtume, bali na kwetu sisi ambaye tumemkubali tukampokea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tusali, kwa maana fanya ibada. Wakati unapofanya ibada kadhalika na kuchinja kukiambatana pamoja kunatengeneza kitu kizuri zaidi biidhnillah. Na ibada sio lazima sala kama jinsi ambavyo tunaona, yani kwamba ukisali ndio umefanya ibada peke yake, la, kadhalika sala ni ibada, lakini na dua kwa mujibu wa Mtume Muhammad anatuambia nayo pia ni ibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hiyo ukifanya ibada ya dua alafu ukafatisha na tendo la kuchinja, inapendeza sana na itakuwa na ridhaa ya Allah, kwa sababu hii ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, tena ni amru lil irshad, ni amri ambayo bila shaka inawaongoza watu katika kuyafikia malengo wanayoyaendea. Kwa hiyo natoa wito tena kwa mara ya pili kwako ndugu yangu ambaye unatufuatilia, iwapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku kakupa riziki, unaweza nawe kuchangia mbuzi mmoja, unaweza kuchangia mbuzi wawili, unaweza watatu, unaweza 10. Fanya hivyo, kwani hautapoteza, kwa kuwa pia baada ya kuchinjwa mbuzi hawa au vichinjwa hivi pia watagaiwa watoto yatima, watagaiwa watu wenye shida wasiyejiweza. Pia Allah subhanahu wa ta'ala hili ataliweka katika mizani ya mambo mema yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tuna maneno tunasema kun ma'ar rahmani dauman tahya fi ardi aljinan.
Dauman. Naam.
Nasema kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala muda wowote. Bila shaka ukiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wowote, bila shaka tahya fi raudhi aljinan, utaishi hapa ardhini kama mtu aliye peponi. Maana yake mtu aliye peponi hakuna kuumwa huko peponi. Huko peponi hakuna dhiki, huko peponi hakuna kugombana, huko peponi hakuna matatizo haya na yale. Maana yake hapa duniani utaishi vizuri sana sana maadamu umechagua kuwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunakwambia ewe ndugu yangu, jisajili haraka sana ili ushiriki vema katika dua ya tarehe 31 mwezi huu wa 12.
Hiyo baada salati dhuhuri tunakuwepo pale sote kwa pamoja tukiinua mikono kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sadaka ambazo tumezitoa na vichinjwa ambavyo vitakavyochinjwa. Wallahi ya kwetu yameshakuwa, ijapokuwa bado hayajakuwa, lakini madhali utashiriki, wallahi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
An yaqula lahu kun fayakun.
Allah anapotaka jambo lake fulani liwe tu, na wewe umemuomba, basi Allah atasema kuwa jambo lako litakuwa, maradhi yatakuondoka, shida zitakuondoka, mambo matatizo makubwa yaliyokuzonga kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala yatakuondoka. Muhimu ni dua. Dua ni silaha ya muumini, Sheikh Sabasib al-Kubra.
Naam.
Dua ndio msaada wa mwanadamu duniani, kwa sababu dua haina fitna, dua haina majungu, kwa sababu ni msaada mkubwa baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Jisajili mapema, namba zinazopita hapo chini, piga namba hizo, ongea na Sheikh Yusuf Diwani, ongea na Sheikh Sabasib al-Kubra, jisajili mapema, na utaratibu mwingine ukiuhitaji utaupata katika njia hiyo. Inshallah leo tunaishia hapa, endelea kufuatilia haya na mengineyo yajayo katika habari zetu hizi. Sheikh Sabasib, una neno utakuweka?
Mimi nataka tu niseme kauli hii, kauli mbiu tunasema dini siku zote dini ni nasaha, lakini dua ni silaha.
Allahu Akbar. Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh Sabasib amesema dini ni nasaha, lakini dua ni silaha. Wewe unamwambiaje mtangazaji, msikilizaji, mtazamaji wako?
Na mimi namwambia mtazamaji ya kwamba hadyu nabii dawaun waqtidau bihi shifaun, ya kwamba mwongozo wa Bwana Mtume ni dawa, lakini na yoyote ambaye atakayeufata vema mwongozo wa Bwana Mtume huyo amepona.
Baba.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Mpenzi mtazamaji, hayo ndio maneno makubwa Ya mashekhe. Mimi sina la kusema hapo, nachokwambia la kwangu mimi, jisajili mapema, jisajili mapema, wasiliana na Sheikh Yusuf Diwani mwenyewe, wasiliana na Sheikh Sabasibu Al-Kubra mwenyewe, ili uweze kupata utaratibu huu na wewe uweze kuhudhuria dua hii popote pale ulipo duniani. Kumbuka ni tarehe 31 mwezi huu wa 12, siku ya Alhamisi, baada salati dhuhuri, katika uwanja wa Amani ndani ya ukumbi wa Judo. Njoo ujisajili. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.